Sana kuwakuta mashabiki wa Young Africans na Simba wakiwa pamoja. Leo tumewakuta wakiwa pamoja hapa. Kuna nini jamani? Kwema lakini?
Akwema kabisa. Kilichotuleta hapa ni kwa sababu hii ni sehemu ya kahawa, tuko Mwenge hapa. Lakini sisi kama mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga tulikuwa tumekuja kuomba ridhaa kwa sababu hawa wana mgogoro wao kwenye timu yao, wanataka wamtoe Mangungu. Kwa hiyo sisi tumeomba msaada kama wanaweza wakatupa ridhaa hiyo ya tuandamane sisi kama wana Yanga kwa ajili ya kumtoa Mangungu. Kama tuliweza kwenye bodi ya ligi na wakatusikiliza, tunadhani inawezekana. Kwa hiyo tumekuja kuwaomba ridhaa hawa sababu hawa ni mashabiki ambao ni maarufu sana. Kwa hiyo tunaomba ridhaa kama wataturuhusu sisi tuingie mtaani siku hii moja, Mangungu anaondoka.
Sisi tulichosikitika, haiwezekani Yanga wamekuja kuchangisha kwa kutumia akili bakuli. Hilo wanaita tofali si la nani la nini la ubingwa. Wanachangisha hela wapate hela usajili. Tumestuka kuanzia jana. Yanga wanachangishana, mimi nakwambia. Na wamizana bwana. Kadi ya uchai la tofali la nini? Tofali la ubingwa, si tofali la ubingwa. Wanachangishana hamna hela.
Bwana, ngoja, hilo sio bakuli, linaitwa tofali la ubingwa. Mimi nataka nikwambie kitu tu. Unajua maana ya press aliyofanya juzi Mo au Mudi? Unajua maana yake? Ile ni hofu badala ya kusikia Simba, washabiki wa Simba wanataka kudhaminiwa na GSM. Akaona hapa kwa ajili ya kuwakaba koo niwaainishie madeni yangu ili waogope kwamba wakitaka kunitoa tu mimi madeni yangu haya wanilipe. Sasa sisi tupo tayari kuwalipia madeni yote hayo. Maana Mo alikuwa anafanya charity. Si zile hela wewe mtu anataja kila siku anaongeza hela kila siku, maana yake anaonesha yale ni madeni. Siku mkitaka kumtoa tu anawaambia nilipeni. Sasa kwa taarifa yao GSM yupo tayari kununua madeni yote, sisi tuichukue Simba tuizamini, maana wanateseka wanapata shida. GBN Samboy ujue. Lakini mwangalie GB ana makunyanzi sasa hivi. Yote kwa sababu ya mambo ya Simba hayo. Simba ndugu yangu inakutesa. Mwangalie ndugu yako. Ndugu yako kanawili sasa hivi. Mwangalie Meja. Meja kaja upande wa pili, kanawili anavutia. Lakini GB yani, GB ulikuwa hivi bwana.
Unajua, ngoja nikwambie, umesikia Sanga? Unajua dunia sasa hivi ni ya kidigitali. Sawa eh? Unajua ile michango ya zamani ilikuwa kianalogi. Si umeelewa? Ilikuwa analogi, wanapitisha bakuli. Mimi mshabiki wa Yanga akija akinipa evidence kwamba Simba tushawahi kuchangishana uwanjani.
Lini?
Mimi navua nguo sasa hivi hapa, natembea uchi hapa Makumbusho. Hatujawahi kuchangishana sisi. Umeelewa? Lakini wao wametembeza bakuli mpaka ilifikia kipindi kocha wao, yani kocha wamemwajiri, baada umlipe wewe, kocha ndo anatoa hela zake anaisaidia timu. Faisali akawa signatory, yani mchezaji anakuwa signatory pamoja na Ibrahim Ajibu. Umeelewa? Sasa kama kweli GSM anaweza kulipa madeni ya Simba, kwanza akalipe madeni ya nini? Madeni ya CAF ya wachezaji wanaodaiwa FIFA CAS. Kwa sababu Yanga ndio timu namba moja inayoongoza kwa madeni. Yeye na TP Mazembe ndio anaongoza kwa madeni FIFA. Wakatae hilo.
Ngoja, anasema kwamba wao hawajawahi kuchangisha.
Bwana
Walikuwa wanataka kutengeneza ule uwanja wa Mo.
Wewe kwanza wewe Yanga.
Ule uwanja wa Mo.
Wewe Yanga.
Sio uwanja wa Simba.
Ngoja wewe Yanga wewe. Wewe Yanga.
Sasa mimi Yanga ndio.
Wewe Yanga. Wewe Yanga.
Mimi Yanga ndio.
Wewe kuna mshabiki ana matimu.
Mbona mimi Yanga?
Wewe msaliti tu.
Msaliti vipi?
Wewe acha ubwege wewe.
Aje sasa
Wewe nenda wewe. Sasa ujinga unateta ujinga.
Aje
Mpigi ujue. Mpigi wewe.
Wewe
Oh, GB sikiliza, GB sikiliza, sikiliza.
Jibi acha bwana.
Ngoja nikwambie.
Jibi acha bwana.
Unajua sikiliza
Wewe Yanga. Mimi naongea na watu wa Yanga, wewe
Wewe acha basi.
nikwambie.
Yanga.
Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie.
Wewe msaliti, wewe tuko pamoja.
Hapa yenyewe tuna jambo la Mafia Boxing ujue.
Wewe vipi wewe?
Tuna jambo la nini? La Mafia Boxing. Ikiwezekana GB tutakianzisha hapa hapa mimi na wewe.
Wewe
Hapa hapa nakwambia hapa hapa. Oya GB hapa hapa. Oya GB. Mafia tutapigana. Nakwambia hivi, ita Mafia Boxing. Mafia GB nitakuvunjia heshima.
Oya, basi bwana.
GB nitakuvunjia heshima.
Bana. Nani?
Oya sikiliza.
Sikiliza bwana, sema kitu.
Tarehe 26 mwezi huu, tarehe 26 mwezi huu tuna jambo letu Mafia Boxing. Sawa, tarehe 26 mwezi huu viwanja vya Posta tuna jambo, na kabla ya kuwa na main card tutakuwa na pambano mimi na GB.
mimi vyovyote Mafia ataandaa pambano.
Mimi na GB namtaka.
Bana
Mimi nitamwambia bosi.
Mimi namtaka GB.
Tarehe 26 mimi napambana naye.
shida inakujaje ujue? Shida inakujaje?
Mimi namtaka.
Ubwege.
Meja kwenye ugomvi hawezi kung'ata watu. Kamng'ata GB hapa cheki. Cheki hapo mng'ata bana hapa, kamng'ata bana GB.
Umeona?
Kamng'ata bana, simuona hapo mng'ata hapa.
Hii hapa kaning'ata hapa. Ubwege.
Wewe huwezi kupigana unamng'ata mtu bana na nini hapa?
Sasa bwana sasa nitafanyaje sasa?
Acha mambo ajabu bwana. Wewe unamng'ataje sasa unamng'ata kwa gani?
Nimezidiwa.
Wewe unamng'ataje mwenzako?
Nimezidiwa. Nimezidiwa.
Wewe unamng'ataje mwenzako? Unamng'ataje mwenzako? Wewe unamng'ataje mwenzako?
Nimezidiwa, nimezidiwa.
Wewe unamng'ataje mwenzako?
Sote Simba.
Unamhesabia mwenzako?
Simba ngoja.
Watu ambao mnamwonea dogo janja.
Wewe unamwita vipi?
Unataka
Oya,
Unamwita vipi?
ufala.
Wewe unamwita vipi?
oya msimuone. Ujue
Wewe
Hebu onyesha jamaa
huyu star.
kaning'ata hapo, tunaona unang'ata.
Sawa, huyu katoka sehemu ambayo kulikuwa na laana, kuna chuki, kuna vita, kuna njaa, kaondoka kaamua kuja nchi ya ahadi da Young Africans.
Ya ujinga.
Sijui umeelewa?
La muhimu, la muhimu, la muhimu na la maana, tarehe 26
Sasa mchungaji.
Mimi nitapambana na wewe hapo.
kwenye viwanja vya Kijitonyama.
Wewe unapambana na nani kwanza?
Mimi kuna mtu nitakupangana naye, kesho kutwa nitasema.
Utaishughulia.
Mimi kwa asilimia kubwa sipigani. Mimi nitakuwa namuombea tu alafu anadondoka.
Sikiliza, GB.
Mimi kazi yangu mimi nitakuwa nikiomba tu mapepo chali. Anadondoka, mimi ndio kupiga kwangu.
Amekubaliana timu wa Mposa yale ya mambo ya klabu bingwa ndo anayataka kuyaleta.
Yeah.
GB sikiliza. Pambano ili hapa. Sawa? Mimi nataka nikushone, nataka nikuoneshe mimi sio nakufunga uwanjani. Mimi nataka wewe umeona msuli?
Umeona kitu hichi? Umeona kitu? Ana kitu mo.
Umeona msuli huu?
Angalia kitu.
Umeona msuli huu?
Meja angalia.
Umeona msuli?
Mkono laini, mkono wa dada huu.
Huyu lazima apimwe kwanza.
Angalia msuli huu wewe.
Huu mkono wa Viola.
Umeona msuli huu?
Huyu lazima apimwe kama hajapanda kwenye ulingo, lazima apimwe.
Kwa hiyo
Amina, ngoja.
Lazima apimwe.
Meja, utang'ata watu Max Mafia Boxing.
Aya, nikizidiwa na ng'ata, nikizidiwa. Sasa mimi sikiliza, kimo changu mimi kidogo. Jibi ni mrefu, nitafanyaje? Nikizidiwa na ng'ata au nashika hivi. Ikizidi sana nakimbia, sio mbaya. Ukizidiwa nakimbia tu.
bwana sema nimesikia kuna mabondia wa haja, kuna mabondia wa maana hiyo tarehe 26. Bwana wa Mafia Boxing wamejipanga. Bwana wamezamiria kuiteka ngumi katika nchi. Hii ni series ya 5, si ndio?
Na
Series ya 5.
5.
Naambiwa hii imekuja kibabe. Mtanzania, mwana Dar es Salaam, usikose series ya kibabe.
Baraka, ngoja nikumbushe, ngoja nikumbushe.
Kuna pambano. Niambie baba.
Kwanza, kwa mara ya kwanza tu Akiduku anaenda kupambania mkanda.
Udadadeki.
Kuna mikanda 8, mikanda 8 inaenda
Mikanda 8. Mikanda 8.
8.
kupambaniwa.
8.
Mikanda 8.
Umeelewa? Achana na wengine hawa. Tarehe siku hiyo itakuwa moja. Umeelewa? Wao ukumbi wao haueleweki ni wapi, lakini sisi ukumbi wetu ni wapi? Kijitonyama.
Tonyama.
Kijitonyama tarehe ngapi?
Tarehe
Tarehe 26.
26 7.
Hapo nyuma tu.
Saa ngapi?
Umeelewa?
kuanzia saa 12 yanaanza.
Kuanzia saa 12 mapambano yanaanza.
Yeah.
Kutakuwa na mikanda 8 inagombaniwa, alafu zote ni international box. Kuna 12 bouting.
Alafu uzuri sasa, uzuri wa tukio hilo limeandaliwa na watu wanaojua kuiandaa ngumi. Alafu ni karibu. Unajua Kijitonyama ni center. Yaani hapa tuko makumbusho. Unatembea hatua 10 upo Kijitonyama, hapo nyuma.
Hatua 10.
Nyuma milele ya mtaa umefika. Kijitonyama viwanja vya Posta. Kwa tunawakaribisha Watanzania, wana soka, wana Simba, njoeni mjifariji kwa sababu mimi siku hiyo nataka niwaoneshe jinsi gani kwamba nyinyi zofu reali. Nitapiga Simba kama ninavyoipiga kwenye ligi na nitaipiga uwanjani kutumia GB.
Watu wa makumbusho,
Uniambii lolote.
GB nitampiga uwanjani.
wewe mtakuja na Costa ngapi?
Baraka itakuwa
Utakuja na Costa ngapi?
5.
Costa ngapi?
5.
Umeona kazi?
Umesikia watu raia wanatoka na Costa 5.
Kwa hiyo makumbusho tu peke yake kuna Costa 5.
5.
Na watu wa Mbagala za Kiemu mjiandae. Kesho kutwa siku ya Ijumaa tunakuja tunatia timu.
Tunatia timu.
Watu wa Karume wajiandae Jumamosi tunakuja kutia timu. Buguruni wajiandae, tutapitia kijua kimoja kimoja. Na popote ulipo tutafute. Nenda kwenye Instagram official_GB64 utaikuta namba yangu, nipigie. Kuna zawadi mbalimbali tutakuja kuzigawa. Hivi zawadi za makumbusho tutakuja nazo. Tutakuja nazo kesho kutwa.
Kama kawaida.
Kokote pale mlipo watu wa Ndondi, tarehe 26 mwezi wa 7 ndo tunalosisitiza hilo. Tujae kama kipindi kile tulivyojaa kwenye season 4.
Hapo hatujakumbusha. Hii ni knockout ya mama. Sasa ukiona mama anaingizwa sehemu, maana yake lazima tumsupport. Tusimwangushe mama, tuje tujaze uwanja kwa kumsupport mama miaka 5 tena.
GB amenitangulia. Unaposikia Mama Samia Suluhu Hassan, mama ambaye ameshikilia michezo, sio mpira, sio ngumi, sio rede, sio netball. Sasa kaamua kuja na ngumi. Kwa hiyo alipo mama wa Tanzania tunatakiwa kuwepo. Inabidi sasa tukio hili tukaoneshe ukubwa wa mheshimiwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan kupitia knockout ya mama ambayo imeandaliwa na Mafia Boxing. Eh bwana, sisi tunataka tuambie kitu kimoja tu. Siku hiyo ngumi zitapigwa na GB atapigwa.
Tulivyoambiwa hapa na waliopita ni kwamba hapa tuko makumbusho na viwanja vya Posta Kijitonyama, maana yake ni center, umeelewa? Kwa hiyo kama unatoka sijui unatoka Buguruni, unatoka Mbagala, utafika hapa makumbusho, utashuka. Kama unaweza kutembea baki sio mbali sana, au unaweza ukachukua boda mpaka pale kwa kiingilio cha shilingi 5,000. Yaani mapambano ya 12 ya kimataifa, yani ngumi kutoka nchi za kuna yule South Africa Slem na yumo mpaka sasa hivi Kiswahili anakijua.
South Africa Samema wewe. Kuna Idi Pialali.
Idi Pialali, kuna Dula Mbabe, kuna Twa Kiduku, umeelewa?
Kwa kidogo.
Kwa hiyo ni mtoko fulani wa kifamilia
Na mikanda ambayo inashindaniwa ni mikanda 8.
8. Kwa hiyo ni picnic fulani vya unakuja unaangalia ngumi, na kwa sababu tunaambiwa knockout ya mama, kwa usalama utakuwa mzuri, yani una uhakika kwamba utaangalia pambano, hakuna mtu kukimbia, hakuna mtu kutoroka, wala hakuna mtu kuchukua hela kukimbia. Kwa hiyo tuna uhakika.
Sasa hapo kwenye kukimbia hapo tutakuja kugombana hapo.
Kwa Kwa ujumla, Mungu aibariki Mafia, Mungu aibariki Mama Samia, Mungu abariki washabiki wa Yanga, Mungu abariki washabiki wa Simba.
Nyinyi wakimbiaji lazima
Simba nguvu moja.
Lete tumalize, hawezi kumaliza peke yake. Yanga daima mbele, nyuma mwiko. Sisi ndio wazee wa kupiga, tunapiga uwanjani na tunapiga hapo kwenye knockout ya mama.
Simba nguvu mbili, Simba nguvu mbili.
Nguvu moja. Nguvu moja.
Na ndio maana hakuna tofali ya mama.
Yanga tofali la ubingwa, tofali la ubingwa, tofali la ubingwa.
Mchango mchango mchango.
Alafu GB sikiliza nikwambie, GB sikiliza, sikiliza nikwambie kitu.
Awe acha ujinga. Wewe unaambiwa lolote.
GB sikiliza, mimi nakumind ujue GB.
Wewe unaambiwa lolote.
Wewe.